Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Katika michuano hii ambayo anacheza sasa, tunajua inafuatiliwa zaidi na mataifa mengi, mawakala mbalimbali ya wachezaji wanafuatilia, vilabu mbalimbali vinafuatilia. Tunaiona nafasi ya Bacca sasa watu katika dirisha kubwa la usajili ambalo linakuja, tukaona ofa Ibrahim Bacca, kwa sababu tushaanza kuona baadhi ya watu wanamtabiria mazuri. Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye anaweza kucheza hata Ulaya kutokana na competition ambayo anaionyesha dhidi ya wachezaji wakubwa. Tumeona timu ya taifa imecheza na Morocco hapa. Tumeona imecheza karibia mara mbili, tumeona imecheza na Algeria katika kufuzu AFCON. Tumeona Dar es Salaam Young Africans imecheza na timu kama Ahly. Bacca bado anainuka kinara, anaibua kinara na akiweza kuwazuia wachezaji hatari unaojua wewe barani Afrika.
Kabisa kabisa Babu Ali. Kwa upande wa Ibrahim Bacca, kwa current performance ni bora zaidi kwa upande wake, na hii ni ishara njema zaidi ya kuendelea kujiimarisha. Young Africans waliweza kumwongezea mkataba mpaka 2027. Kwanza tuliweke wazi na mashabiki wetu waweze kufahamu kwamba Ibrahim Bacca bado yupo Young Africans mpaka mwaka 2027.
Walivyoona Ndio.
Aliongezewa mkataba hivi karibuni pamoja na stahiki zake. Moja ya vitu ambavyo nijaribu kuweza kuvitafuta na kuweza kujua undani wake, kwa nini mpaka ikawa anaongezewa mkataba, ni performance yake kuwa bora zaidi, lakini pia umri bado unaruhusu akiwa na umri wa miaka 26.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo Young Africans wamejaribu kuweza kumshawishi. Cha kwanza kabisa waliweza kumtafutia usafiri, waliweza kumpatia gari. Cha pili kabisa waliweza kumtafutia makazi, waliweza kumpatia nyumba. Lakini mshahara uliweza kufichwa fichwa, lakini vyanzo mbalimbali vinasema anapokea kuanzia milioni 8 mpaka milioni 10, yani katikati hapo. Kwa hiyo ni mshahara mzuri sana ambao anapokea ndani ya Young Africans kwa hivi sasa, tofauti na kipindi cha nyuma alivyokuwa anacheza KMKM.
Ndio.
Sasa tukirudi kwenye current performance hivi sasa anaendelea kuweza kuwasha moto, anaendelea kuweza kujengea CV kwa namna ambavyo anacheza. Kwa upande wa experience sina doubt, sina shida naye, ameshakwisha kucheza mpaka kwenye finali za kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bado katika vikosi vya timu ya taifa yuko michuano ya AFCON, na tukitazama takwimu zake kwenye AFCON si mbaya kwa kiasi hicho, ni nzuri kweli kweli. Tumeona katika raundi ya kwanza ya michezo ya AFCON yeye alikuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye top 10 ya wachezaji ambao wamepiga pasi sahihi kwa wakati sahihi, akiwa amepiga pasi 63. Hii kwenye mechi za kwanza zile, mechi moja moja kwa kila taifa. Lakini pia tulijaribu kuweza tukimtazama kwenye performance katika mchezo mkubwa zaidi dhidi ya Morocco kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa timu ya Taifa Stars kwenye group F, tukitazama mtu mkubwa pale ambaye wanapewa odds nyingi zaidi katika kila michezo ya kuweza kushinda ni Morocco.
Ndio.
Huyu bwana ni timu ya 4 barani Afrika, ni timu ya 4 duniani kwenye kombe la dunia, ni timu ya kwanza barani Afrika kwenye ngazi ya timu za taifa. Kwa hiyo tulivyokutana, ukitaka kumpima mchezaji ubora wake ni upi, mkutanishe na wachezaji wenzake ambao wako bora zaidi kuliko yeye. Na tumeona Ibrahim Bacca aliweza kucheza japo Taifa Stars tumeruhusu bao 3, lakini tumeona yeye aliweza kupiga pasi 63 akiwa kama mlinzi.
Ndio.
Unatazama mlinzi anapiga pasi 63, wakati hata viungo wakati ambao wako ni viungo wachezeshaji hawakuweza kupiga pasi hizo 63 kwa usahihi zilizofika.
Sahihi.
Lakini pia tumeona amefanya clearance mara 8 zaidi, yani kuclear mipira, kuondosha zile hatari ambazo zilikuja kwenye timu ya Taifa Stars.
Ndio.
Ameweza kuondoa hatari 8 zaidi. Sasa ashumu endapo asingefanya kwa umakini na kwa ubunifu clearance 8, yani hatari 8 zaidi, yeye akiwa anacheza kama beki wakati 4 na 5 pale alikuwa anabadilishana Bakari Nondo Mwamnyeto, huenda dhama ingekuwa kubwa kwa upande wa Taifa Stars. Lakini pia tumeona Akafanya clearance, head clearance kwa kutumia kichwa mara 5 zaidi. Na ndio maana nikasema moja ya sifa ambayo yuko nazo ni mlinzi ambaye yuko vizuri zaidi kwenye mipira ya juu. Aerial ball huyo yuko bomba kabisa na kuweza kufanya clearance. Ameweza kufanya mara 5. Kwa hiyo ukijumlisha clearance ambazo amefanya kutumia miguu pamoja na kichwa unapata clearance 13 akiwa kama mlinzi. Ni performance bora zaidi kwa upande wake. Lakini pia tumeweza kumtazama akiwa anafanya tackling attempted, yani tackling ambazo amefanikiwa, aliweza kufanya tackling 5. Unaona ni mchezaji ambaye anaingia uvunguni mara 5 pasipo kutengeneza hatari kubwa kwa adui yake au mpinzani ambaye anakwenda kuchukua mali, yeye anafanikiwa. Kwa hiyo ni ubora mwingine ambaye yuko nayo Ibrahim Hamad Bacca. Kwa hiyo vitu vingi zaidi yuko kwenye performance bora hivi sasa, japo Taifa Stars haipati matokeo mazuri ya kufurahisha sana, lakini yeye anaonesha ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji wa daraja gani.
Sawa sawa.
Anaendelea kuweza kujijengea CV na anaendelea kuweza kujijengea confidence pamoja na experience kubwa, uzoefu kwa michuano tofauti tofauti. Sasa kwa mujibu wa takwimu hizi ambazo nimewapatia watazamaji na kwa michuano ya AFCON ambayo inatazamwa bara zima la Afrika na nje ya Afrika, na maagent mbalimbali wako kwa ajili ya kuweza kutazama talent mbalimbali.
Sawa sawa.
Huenda tukamuona akicheza Ulaya kwa namna ambavyo ana sifa na umri ambao uko nao hivi sasa na urefu ambao uko nao, huenda ukampa advantage kubwa kuweza kucheza Ulaya kama mlinzi wakati Babu Ali
Na hiyo ni advantage nzuri kwa Dar es Salaam Young Africans. Hapo awali uliniambia kwamba walimuongezea mkataba. Ina maana kama anakuja mtu anavunja mkataba, wanaweza kamuuza kwa pesa nzuri zaidi.
kabisa. Yes, Young Africans waweze kujiandaa kuweza kupokea maokoto, wakae mkao wa kula zaidi, kwa sababu performance ambayo uko nayo tumeona hata katika mchezo wa jana Taifa Stars tumeweza kupata sare dhidi ya wakaribu wetu majirani zetu Zambia, lakini bado picha yake pamoja na Simon Msuva ndizo ambazo zinatembea. Simon Msuva ameweza kufunga bao, lakini pia Ibrahim Bacca akaonesha uzalendo namna gani ambavyo alikuwa anapambana kuweza kuzizuia hatari nyingi zaidi ambazo zilikuwa zinakwenda kwenye lango letu la timu ya Taifa Stars. Na uzuri mara nyingi zaidi ni mchezaji ambaye pasi zake nyingi zaidi ni za kwenda mbele, forward pass na sio back pass. Kwa ndio maana huenda kwenye mitandao ya kijamii ameweza kuchafuka kweli kweli. Hii ni ishara njema kwa upande wa Ibrahim Bacca, aendelee kukaza pale endapo anapata nafasi aweze kufanya mara mbili zaidi ya tofauti ya hivi sasa ambavyo anafanya, kwa sababu mpira ndo maisha yake. Alitoka kwenye jukumu kuitumikia jeshi, amekuja kwenye football, kwa anacheza football kwa ajili ya kupata pesa, na kitu kizuri kwamba akisha staafu kuweza kucheza pesa, kuweza kucheza soka, anarejea kwenye kazi yake ya uwanajeshi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambayo uko nayo, ni jambo jema kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa Taifa Stars kama taifa kiujumla. Ni furaha kwetu wa Tanzania tukiona Ibrahim Bacca anacheza soka Ulaya, kama ambavyo tunajivunia kwa Mbwana Samatta, na itakuwa ni njia sahihi kuweza kujivunia kwake tutakapomwona kwenda kucheza Ulaya. Kwa hiyo Young Africans wakae mkao kwa kutulia, waendelee kusubiria maokoto. Ibrahim Bacca kashawasha taa ya njano, yeye kwenda kucheza soka barani Ulaya.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo performance ambazo unaziona pale Ivory Coast, baadhi ya wachezaji wetu hapa nyumbani ambao sasa wanacheza NBC Premier League ambao wanapata nafasi kama Ibrahim Bacca?
Kabisa.
Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon.
Kabisa.
Ofa bado zinaendelea. Leo fika katika saluni yoyote ambayo iko karibu yako, Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shangwe kwa bei nafuu sana. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unit.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei Nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.